Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Oh, I just want to say I'm so excited, because Dodoma is like my second allegiance when I started to do my own shows. I think that was 2015. So I just feel blessed and to go to Dodoma, and I'm about to experience myself. And it's been a long time, man. It's been a long time. It's been a while since that Corona shit. So yeah, man. Now we're safe. We thank God, and now we're safe. So it's time to get back in the road.
To work. Sema kwa kuwa amechapa ungenge nimpige ungenge.
I'm super excited.
Yeah, man. It's good at it.
Nimchape ungenge.
It's good at it, by the way.
Eh?
It's good at it.
So this is your first show after the deaths of Corona thing.
Yeah, for sure.
Perhaps your fans are very excited to meet you.
For sure.
What else are they? What else should they expect from you?
So many things, because when it comes to performance, for me, I just feel like it's something that I'm putting my own and focus.
Yeah.
And the good thing, I'm going to perform with my band, my live band and dances.
Absolutely, live band.
Yeah, for sure. So I have like 6 or 7, if I'm not mistaken, dress just to change. And of course, I'm performing 5 songs. So it's going to be crazy, man. And that's my first time to perform my own eats, because I just taught myself, like, I want to do what I love.
Yeah.
So it's going to be crazy, man. So if you're in the Dodoma right now or wherever you are, just make sure that you pull up. And Jamhuri Stadium, this is free events because we are celebrating the new bottle of Sayona Twist. So we don't charge nobody.
Yeah, sure.
So come to the gate. Don't be late.
It's a free entry thing.
Of course, of course, of course, of course.
Nice. Very nice.
So pull up, pull up, everybody pull up.
Nice.
Go ahead.
That's good. First I would like to nini unasemaje Ricky hapo?
Katika listi ya ngoma za Harmonize ambazo Ngoja nisogee kidogo hapa.
Sogea hapa sasa. Tuchape ungenge au tuendelee Kiswahili?
Ah, Kiswahili bwana, mimi niko nyumbani bwana.
Whatever you can do.
Oho.
Eh?
It's just comfortable. It's just comfortable.
Venye anataka.
Yeah.
Sawa.
Okay, katika listi za ngoma ambazo ataperform Harmonize amesema anaperform ngoma 51, sawa?
Just relax.
Yeah.
Katika track yake hapa, katika listi yake kuna ngoma namba 38 bila kukosea, inaitwa Jeshi. Watu wanauliza hii ngoma ni ngoma gani ya Harmonize inaitwa Jeshi mzee?
It's my new single I'm dropping tomorrow.
Okay.
Yeah.
And it will be the first performance in Dodoma.
For sure, for sure. You are very right, my brother.
Ah, noma sana.
It's a hit, it's a banger. The song called Jeshi. So get ready for that shit.
Nice.
That the official song or what?
Yeah.
Official song, I'm telling you, my brother. After my album, I'm so excited to tell you that I'm dropping my next single, and it's going to be crazy. And I'm going to inspire you, to entertain you, and to make you jealous in very special way.
Yeah. Nice. Nice.
That's how we fucking do every day. Hey, I'm sorry. That's how we do.
Nice. I guess it will be the first performance, the first stage that you guys are sharing, you and your first artist, talking about IBRAAH.
My boy IBRAAH. Yeah, of course, man. This is going to be the... No, no, no. That, I think it's a second one, because the good thing is, yeah,
We had that CCM thing. That wasn't commercial. I'm talking about these commercial shows.
for sure. On that way is for sure is the first. And Kiukweli, I'm so excited because that's my boy and I love him so much and he's talented. So I can't wait to share the stage.
Yeah.
Can't wait to see the energy. I can't wait to get him hits after hits. And the good thing is, after performance, Jamhuri Stadium, I had my own special appearance and he has his own special appearance.
Okay.
Yeah, I think the club called Shoki Shoki, something like that.
Yeah.
I don't remember mine, but I remember his. So yeah, man, we are going to have fun. One night, 3 shows, you know.
Yeah.
So we're going to fuck it up the Dodoma city.
That's nice.
And everyone there.
Any artist that is expecting, any artist that you're coming together from Dar es Salaam to Dodoma that you guys will be sharing the stage with.
Everybody pull up. Yeah, sure. So far we got Country Boy, that's my blood friend. We got Young Lunya and IBRAAH as well. And we got my boy here, Sholo Mwamba.
Yeah.
As you see, he's ready. And we got DJ Tito, Tito Baba.
Yeah.
Yeah, man. So it's going to be crazy. It's going to be funny, man. And everybody's in the building.
Nice.
Yeah, we got H Baba. That's my bro too. Money Center Zone is there already.
Yeah.
And Mbuzi Lunya. Yeah, it's going to be crazy, man. Yeah.
And IBRAAH, without forgetting.
I told you about IBRAAH, bro. IBRAAH is a man of the show, man of the night.
Yeah. What should people expect from IBRAAH as we are saying this is the first commercial performance?
I don't know. I think you can just find time and talk to him about me. I don't know, but what I believe, IBRAAH is good performer and good singer, and he's talented, so he can do whatever.
Yeah. That's nice.
Yeah, so
Country Boy, tunaitwa chapa Kiingereza.
Whatever you want to do, bro.
Ah.
Yeah.
Naomba nisaidie kumuuliza swali lolote Harmonize, lolote, swali lolote.
Go on, bro. Free yourself.
Like any question?
Any question?
Okay, like
When you dropping Country Boy album?
Hata moja. Hii ina ujumbe gani? Mbona mnacheka sana?
Nah, but nah.
Twende.
What I can ask is what makes him inspired to do the second album, which is too early for him since he dropped the Afro East album.
The first album, yeah.
You understand? So what makes him like to drop another album?
What motivated him?
Like, yeah, you understand? Like maybe it's about like success or but what? Like we need to know that because a lot of people being afraid for a long time to drop albums, you know?
It's a double album in the same year.
So yeah, but this is the first time for me to see like a artist dropping two albums in the same year.
Artist, two albums, same year.
You understand?
Yeah.
So it's the first time to hear it from him. So it's a blessing, but we need to understand and to know it. Like, how does it feel?
What?
Like, what makes him do that? You understand?
Yeah.
Yeah.
Thank you for the burst question.
See that?
I got it. Let me just tell you one thing. Music for me is something that I'm putting my whole focus, and music for me, I just feel like music is my life, and I've been doing it for so long, and I just feel like I love to do music. So when I dropped my album Afro East, it was good time and it was good target. But the bad thing is after Afro East, the album, the world went down for that shit Corona. So I didn't move around maybe to go through every media, maybe over the country to promote my own music. So that was a little bit bad. But I thank God the album is doing very good in the social medias and everywhere you go, like radios and different countries, we're catching the numbers. I thank God for that. But I just promised myself, like, I'm going to give them more music, because music for me is something that I'm doing every day of my life. So I just feel like it's the right time and to give them another music. And the fun thing about my album, I just feel like God, He decided to change Tanzanian sound. You understand? Because the music that I'm making right now is just something totally different. I wish you can hear it, but as soon as possible you hear it. So yeah, man. So I have no time. If God, He wants me to do that, I can do that more.
Yeah.
So yeah.
You got any further questions?
No, man. No, man.
That's nice.
Yeah.
So you guys just waiting for my next album, and thanks for supporting Afro East album. I'm blessed and I thank God for that, and God bless you too.
When are you dropping the album?
Exclusive.
Very exclusive.
Yeah.
So the name of the album, maybe the number of the songs.
That's going to be exclusive too.
Nice. But we got collaborations from outside of Tanzania, maybe in Africa.
Nobody, bro. I can tell you that nobody. It's not any collabo.
It's 100% Harmonize.
Harmonize. I want the world to hear and to I want the world to know my sound and to listen my sound and to know who I am and how talented I am.
Yeah.
That's also I'm putting my own creativity, energy, focus, extra mind on that shit.
Nice. The first album, the latest album, you got this English thing in your word, in your rhymes and verses all over. I thought maybe you were targeting this international market, and I might be correct. I would like to know the other album, the second album to be dropped. Umeimba Kiingereza au like the first album, mama?
Well, the fun thing about my album is not any Swahili song on that.
Oh, this second album.
So I don't know why. Yeah, I'm making that music for everyone. Don't say that Tanzania they don't speak Swahili. You're very wrong.
They don't speak English.
Everybody, of course, don't say that Tanzania don't speak English. Everybody now is speaking English, like proper English.
Yeah.
So I'm not making music for other countries, maybe targeting international. Tanzania is international for me.
Yeah.
If people that love my music and enjoy my music, for me, I just feel like this is the best place, you know what I'm saying?
Nice.
So I'm making music for everybody, but I just decided that, okay, I just feel like it's time for other people that don't understand what we're talking, what we speak, them to feel our vibe and to read more about our music, because we have that good sound and We are talented and we got that melody, but the only problem that we have from them, which is not problem, we're proud of that, the language that we're using.
Yeah.
You understand? So I just feel like I just decided that, okay, I think it's time now to make them understand more about our music and to know how Tanzania, how talented we are and how we know to create something, to create music. So I just decided to make all my album in English. So you're gonna love it and everybody will love it.
Nice. Nzuri sana. Bana Amo, tulikuwa tunaiongelea show ya DODOMA, sema tukaenda kidogo kwenye exclusive. Tutarudi kwako baadaye. Niko na Chopa pia. Manager, what I was told is the new artist that is signed under Konde Gang, talking about Skales, you understand? I was told Chopa is the official manager of that artist. Is that true?
Yeah, it's very true. Yeah.
Why Chopa this time?
Chopa is my assistant manager, but Chopa is one of the people that I trust, and we've been hustling back then since day one. He's my boy, so ni mtu ambaye I can naweza kumkabidhi kila kitu. He can do it and he can handle, and he's smart and he's really has that network, so he can promote your music and he can do everything. He can take care of you. He can do PR. He understands which is bad, which is good. So he's cool. I just feel like he's someone is perfect.
Nice.
Yeah.
Nzuri sana. Asa Chopa tuliko tunamuongelea si ndio huyo? Bana Chopa, mambo vipi?
Nakwaje?
Kama kawa. It's been long time mzangu.
Shwari.
Wewe ungenge najua upande. Tuongee tu Kiswahili usijali.
Una uhakika au?
Na kuelewa kwenye Kiswahili. Ni muda mrefu kidogo mimi na hatujakutana. Natamani uwaambie watu ambao wanaisubiria performance ya tarehe 8 DODOMA.
Nafikiri vitu vingi sana HARMONIZE amevizungumza kwa sababu ni muda mrefu sana hatujafanya show kutokana na corona. Kwa hiyo this time nafikiri event ya kwanza kubwa baada ya corona ni hii ambayo tunaenda kuifanya tarehe 8 pale DODOMA. Kwa hiyo tegemea vitu vingi, na uzuri ni kwamba nafikiri toka album ya Afro East tumeirelease hatujawahi kuperform sehemu yoyote.
Yeah.
So hii ni mara ya kwanza na wamepata bahati ya watu wa DODOMA kushuhudia performance ya Afro East album, na uzuri ni kwamba kama walivyoona ataperform nyimbo zake 51. Sio zote, ni nyimbo 51. Hatujamaliza, nyimbo ziko nyingi sana, lakini this time ataperform nyimbo 51 peke yake. Kwa hiyo ni kitu kikubwa though. Yes.
Nice. Watu watasema kwa nini mmeamua kufanya iwe bure? Si mngeita tu hata watu kiingilio tupate hela.
Konde Gang for everybody, twist for everybody.
Kubwa, nadhani hilo linatosha eti.
Kabisa.
Nice. Tuko na mwenyekiti bwana, kwa taarifa ambayo nimepewa. Sasa hapa Mula itabidi usogee nyuma kidogo kwa heshima ambayo tuko nayo.
Mnakuja kuyalonda nini?
Tutakuja kuya?
Mnakuja kuyalonda yani.
Kwa nini tena?
Ah, si mnaelewa mnakuja kuyalonda. Safari na mkubwa.
Ndio.
Safari kalambwana.
HARMONIZE na timu yake na kina Chopa na kina nani wakasema hapana, Dr. Kumbuka awepo hapa na yeye ndo awe mwenyekiti. Natamani kujua kwanza venye ulijisikia.
Ah, kitu kikubwa unajua ukipewa nafasi kama hii hapa sio nafasi ndogo. Unajua hapo upelekwe mahakamani au upelekwe Kisutu, unapelekwa vitu ambavyo viko sehemu ambavyo vinaonekana na vinajulikana. So kumbuka kuwa mwenyekiti ni jambo kubwa na anastahili pia na cheo pia kimeingia mahala pake yani. Si unajua eh? Kwa sababu sio mdananda. Yani hapa hinya hinya.
Ndio.
Hinya hinya.
Nzuri sana. Huko DODOMA tunaenda kufanya nini Dr. Kumbuka? Una ngoma ni unaenda kuperform?
Yani utajua huko unaweza kushangaa katika hizo nyimbo ambazo 51 ataimba HARMONIZE, mimi labda sangine 51 ndio kawa ya kwangu. Kwa hiyo iko surprise.
Ndio.
Lakini tu kikubwa ambacho kipo, wewe ungana na sisi kwa hii safari. Utakuja kujua vitu vingi sana. Sasa ushangaa kwa sababu kumbuka bwana katika ile list ya watu ambao wanasajiliwa Konde, kumbuka ile kasajiliwa, usishangae pia. Usishangae.
Unaweza kutamana na masuala ya nini na nini.
Ah, sasa mimi sinakwambia chochote inaweza kawa, chochote inaweza kawa katokea. Kwa hiyo twende tu.
Au tukachapa ukawata manager.
Mimi meneja wa IBRAAH. Sasa unasema meneja wa nani sasa?
Hiyo mimi niko sifahamu hiyo. Exclusive hiyo.
Mimi meneja wa IBRAAH. Kwa hiyo unasema meneja nani? Kila mtu Konde Gang, kila mtu ana meneja wake, msanii wake, kila mtu ana meneja wake. Mimi meneja wa IBRAAH. So yani official kabisa ambaye anajulikana.
Official kabisa.
Kwa hiyo kitu ambacho wakijua watu sio mdananda yani. Hamna mtu ambaye anakapepa kwa macho kama mwanga uliochoka kurudi. Watu wako meneja ni official.
Nzuri sana. Wasikaji ambao wako DODOMA na walikuwa wanamsubiria HARMONIZE na timu nzima ambayo tunaenda nayo, wanatakiwa kufahamu nini kutoka kwa Dr. Kumbuka?
Watambue kwamba kitu kimoja ambacho kumbuka anakuja Morogoro, ni DODOMA mpaka sasa Morogoro tena ushazoea milima kwenye milima. Kuja DODOMA, so kitu ambacho kinakuja watu wategemee vitu vizuri ambavyo vitafanyika DODOMA. Tuna safu ya kutosha. So unasikia vizuri. Mengi yashazungumza sana Konde kama Konde, kashazungumza mnyama kama mnyama, lakini kitu ambacho kikubwa zaidi wao wakae. Kama nilivyosema, jua show hazijafanyika nyingi sana kwenye msimu wa corona umetokea. Tanzania na dunia nzima pia imeyumba kutokana na corona. Lakini tunaenda sasa hivi DODOMA. Kwa wakae vizuri kabisa. Yaani hakikisha chupa lako kubwa mlishika mkononi na sayona, yani kinanuka. Yaani hiyo babangu jini mamangu shetani, kalambwanda.
Mbwa kala mbwa wenyewe anasema.
Yani mbwa kala mbwa yani.
Ni mwalimu na mwalimu wake.
Kabisa yani unabwata.
Nice. Tuko kwenye tour bus na tunataka tuiweke kwa utofauti. Mbali na kwamba yote mnamfahamu Dr. Kumbuka kwa masuala yale ya nini, mtangazaji pia. Sasa mimi naomba kipande hicho kilichobaki tumalizane nao wewe.
Hiki hapa kichobaki.
Now.
Wewe yaani unataka kujua kwamba elimu yangu ya journalism ikoje.
Tuishi nao.
Bwana, isibonge surprise. Shika simu kwanza yangu nimuoneshe. Shika simu soma mic wewe mzee baba vipi? Na mic tatu kwenda kuhutubia bwana. Bwana, kama nilivyokuambia mzee baba, yani kwamba hiki kitu hiki kipaji sio mkekeo yani. Alafu mimi jembe hapo sichagui shamba. So tuko na watu wengi sana humu ndani, lakini pia ipi ambayo ina sauti ya Sam? Sasa mambo kushika mikono na kulia kushoto na kwa vizuri. Kushoto na kulia nyimbo ya Harmonize ndio.
Haina shida. Sawa, sawa.
So interview kutoka kwangu. So nimeambiwa kipande kinachofuata nimalizie, kuna watu ambao wako ndani on happen na mnafahamu tunaelekea sasa hizi maeneo ya Masana hapa tunatafuta Mbezi. So IBRAAH, mzee baba, mbona unacheza game mwanangu vipi? Umekuwa mtoto nini?
Mimi na check movie kidogo na refresh.
Inakuwaje mzee mzima?
Niko vizuri.
Uko fresh kabisa.
Yeah.
So kuna mashabiki na kuna watu wako ambao wanatamani IBRAAH unakwenda Dodoma, wanatamani kuona kile IBRAAH ambacho utaenda kufanya Dodoma. Kitu gani ambacho umekiandaa au umeandaa mashabiki wako ambao watu Dodoma wana shauku kumuona IBRAAH, wana shauku kumuona kama IBRAAH kutoka Konde Gang? Nini ambacho unawaambia mashabiki?
Kikubwa ni kwamba tuombe Mwenyezi Mungu tufike salama na tumeandaa burudani kwa sababu wanaenda kuenjoy zaidi, naenda kushare na mashabiki zangu kitu ambacho nimekitengeneza kimeingia mtaani, bado sijaona vipi kinaendelea mtaani, vipi mziki wangu unaiti mtaani, kwa naenda kushare na mashabiki zangu kuona mziki wangu unapendwa vipi. Yeah.
Lakini kipi ambacho unaweza kuambia mashabiki wako kutakifanya cha tofauti kabla vile walivyomzoea IBRAAH watu wengine labda katika performance ambazo zingine umeshafanya, kitu ambacho surprise kwa watu wa Dodoma tarehe 8, kipi ambacho umewaandalia hiki ni surprise kwao?
Naweza nikasema ni performance yangu sababu hawajawahi kuiona. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha surprise kwao kwa sababu hawajawahi kuona performance yangu, kwa ni jinsi nitakavyo perform na namuomba Mwenyezi Mungu tufike salama ili mambo yaweze kukaa vizuri na ili kwamba wataenjoy zaidi walivyo enjoy mziki wangu ya.
Unajua safari na wakubwa, kuna SHOLO_MWAMBA huko, kuna Kanti, unaona vizuri, kuna nyuma mwenyewe yuko hapo. So wewe kama wewe kufunikwa kwenye stage, unajua kuna kufunikana huko. Usije ukashangaa umetoka umeoga Sayona. Umejipangaje kwenye iko damu yangu?
Mimi siku zote naamini kwamba Mwenyezi Mungu kila mtu amempa kitu chake na kila mtu ana utofauti wake. Kwa IBRAAH ni IBRAAH, Country ni Country, Lunya ni Lunya. Hawezi kuwa kama IBRAAH. Lazima tuwe na utofauti.
Kizazi sana. Bwana anakuambia kwamba yeye haogopi mende wala chochote. Anakuambia tu kwamba kikubwa zaidi anaamini kile ambacho anakifanya, lakini pia yote kwa yote watakuja kuona kitu ambacho kinafanyika pale tarehe 8 Dodoma Jamhuri Stadium. So niko na mtu wangu Mnyamwezi mmoja hapa ametoa mechi. Mzee baba vipi?
Poa sana, inakuwaje?
Uko shwari shwari.
Fresh kabisa.
Sho sho.
Kabisa.
Mbona umepoa hivyo?
Ah, unajua tunajipoza na twist hapa.
Au usingizi tena? Ah, hiyo ni pineapple hiyo mwanangu, nanasi hiyo.
Tunajipoza, tunajipoza.
Unaweza kushangaa uko Bagamoyo. Kipi ambacho unawaambia watu wa Dodoma ambao sasa hivi wanasubiria crew nzima ambayo inakuja na Konde Gang, lakini pia kitu ambacho kinaenda kufanyika pale katika uwanja wa Jamhuri Stadium, nini ambacho umewaandalia?
Well, wategemee tu vitu vikubwa kwa sababu hata mimi mwenyewe nimefika hapa kuja kuangalia maajabu. Na nimetoka nilipotoka naenda Dodoma kwa sababu ya kuangalia maajabu. Kwa hiyo hata wao pia wakae tayari kwa sababu it's gonna be lit.
Neno moja kwa Konde.
Konde, my brother man. Unajua kuna kitu ambacho hajakijua hata yeye mwenyewe. Nilimwambia sijawahi kuona ukiperform live. So I wanna come. Nimemuomba, nimwambia I wanna come. I wanna see you performing. Not only him and all the other artists. And I say I just love him, man.
Okay, pamoja sana. Mzee baba, usinieleze kama nimechukua figo yako. Mshahara unalipwa wewe. Sawa. Mshahara unalipwa wewe. Mimi hapa sasa hivi sijapata monica joto. Yaani uendelea mambo yako.
Haya, utakuwa umeenjoy bwana, gurudumu likisukumwa na Dr. Kumbuka. Tupe kwa utaratibu kidogo, tukifika Dodoma tunapiga ma event gani na gani tukitamana na show peke yake?
Utaratibu, kwa sababu tumepata mwaliko kutoka kwenye vyuo tofauti tofauti ambavyo viko Dodoma. Tutatembelea katika chuo cha mipango, baada ya hapo tutatembelea katika chuo cha UDOM. Then unajua tumekuja tunaenda Dodoma kwa ajili ya Sayona Twist, so tutakuwa tutatembelea sehemu tofauti tofauti kwa maagent wa Sayona. Lakini pia unajua tunaenda katika siku ya sikukuu ya nane nane, unajua sikukuu ya nane nane na kuna sehemu za biashara za nane nane. Utapata nafasi pia kutembelea katika mabanda ya biashara nane nane, kuungana na wafanyabiashara ambao wako katika mabanda nane nane. So hicho ndio kitu kikubwa ambacho tutakuwa tunakifanya Dodoma kwa siku ya kesho. Yes.
Nice. Na Performance inakuwa ina utofauti kiasi gani, kwa sababu ndio tumetoka kwenye corona kama manager na wewe ni manager wa Konde Gang yote, kwa hiyo IBRAAH anakaa humo na skills pia humo humo.
Kama nilivyokuambia mwanzo ni kwamba bahati kubwa ambayo wameipata watu wa DODOMA ni kwamba kwa mara ya kwanza kabisa albamu ya Afro East itakuwa inaperformiwa pale. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo nisingependa kuvizungumza. Nafikiri watu wa DODOMA waje kwenye event waone kitu ambacho kinaenda kutokea. Yes.
Nzuri sana. Sema sasa natamani kwanza nipige story na Sholo, sema sana nashindwa. Ama mimi nisaidie basi kumuuliza maswali hapo Sholo kidogo.
Huyo mtaalamu mwanangu muda huu anasinzia kwao shalala.
Sholo.
Swali gani sasa niulize? Si mimi sina swali lolote, sinaenda DODOMA huko kamshange tu bakola barazani kwao, si unajua zile. Hamna swali lolote la kuniuliza kwa maana shughuli kamili ipo huko. Si unajua huko tu huko ni bakola tu, si unajua zile. Yaani huko haina mshangae mshangae nani si nini, tunakunywa sayona, tunacheza mziki, tunafurahi.
Yaani hiyo inakuwa muuni kaitwa sasa za mitaa hiyo.
Ni yaani haina shughuli yoyote wala nini. Si unajua tushakaa sana, si unajua nyumbani kuliko hakuna show, kwa maana hiyo tunaenda kukiamsha huko, si unajua. Alafu kwanza nimefurahi show hii hapa hii tofautisha na zile za mwanzo mwanzo, tulikuwa mijitu kibao tunajazana jazana, si unajua zile. Lakini hii tupo wababe watupu tu, na lunya mbuzi na fisi huku mwanangu Country Boy na jeshi mwenyewe hapa Konde na mwanangu IBRAAH, si unajua sikile wangu. Yaani ni bakola tu barazani kwao, si unajua. Kwa hiyo alokuambia naye kaambiwa, shughuli imeisha.
Kaambiwa hiyo.
Tumemaliza.
Sisi tunataka.
Tupo kwenye tour basi, bado tunaelekea DODOMA na kila update tutazipata kupitia sisi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.